Kijana, wewe kijana mdogo, kwa nini unakuwa na kitambi?
Sasa ndugu yangu, maswali gani ya kuniuliza mimi hapa?
Nakuuliza kwa sababu hapa unaongea na usalama.
Sawa. Kwanza tunapoongea Mungu kwanza mkono wake utoe ili tuongee kistaarabu.
Unachezea nyota wewe? Uongee kistaarabu na mimi. Nakuuliza kwa nini mtoto mdogo unakuwa na kitambi?
Sasa ndugu yangu afande, swali gani ambalo unaniuliza mimi?
Nakuuliza kwa nini mtoto mdogo na kitambi na hauna hela?
Yaani unajua nikwambia kitu kimoja. Mimi nataka nijue sababu ya wewe kunikamata hapa na kunisimamisha. Kosa langu mimi liko wapi? Masuala ya vitambi na kuhusiana na masuala ya kunikamata sidhani kama yanaingiliana.
Eti sababu nini?
Muulize una demu?
Una demu?
Ah. Sina.
Kosa kubwa sana. Unakosaje kuwa na demu kijana, ushaota ndevu? Nyinyi vijana ndo mnatusumbua sisi mjini, si ndio? Mnatembea na wake zetu.
Baba, mkono huo basi, hebu ndugu yangu tafadhali.
Kwa nini una demu?
Tunapoongea basi sawa. Mimi inawezekana pia nina makosa, nimekosea ndio maana umenikamata, lakini haijafika hatua ya kuanza kunipiga ama kuanza kuniumiza kwa sababu sijakataa na wala sijakubali. Kwa hiyo tuongee ili nijue kosa langu liko wapi, alafu zeni tujue tunamalizana vipi. Lakini sasa masuala ya kuanza kupigana saa hizi yanatokea wapi?
Kosa lako la kwanza hauna demu.
Sijaona kama kuna sheria inaruhusu mimi inanikataza mimi kutokuwa na mwanamke.
Anachezea cheti cha dola huyu.
Mwambie atoe 2000.
Hem, toa 2000 kwanza tuongee vizuri hapa.
2000 ya nini sasa?
Una makosa mengi. Kwa nini kwanza unavaa hizi earphone? Zikikukaba unataka uzipeleke polisi, earphone za watu zisingizie zimekuua.
Ya hizi ni za kwangu, sio za mtu.
Kwa sababu hizi hutakiwi kuzivaa hizi. Hizi zinakuua. Hizi eh? Wewe unachezea cheti cha dola? Hem, nipe 2000 kwanza hapo tuongee vizuri.
2000 ya nini? Kwa kosa gani la kusababisha mimi nishuke unikupe 2000?
Eti 2000 ya nini?
Mpandishie dau, mwambie atoe 10,000.
Nitakupandishia dau utatoa 10,000 wewe.
Atoe 10,000.
Toa 10,000 hapo. Toa 10,000 kwanza. Shaga hili.
10,000 ya nini ndugu yangu? Yaani ni mpaka nijue kosa langu liko wapi ndio naweza nikatoa pesa, lakini siwezi nikatoa pesa bila kujua kosa langu liko wapi. Sawa bwana?
Muulize umeoga?
Wewe umeoga?
Du.
Umeoga?
Ndio nimeoga.
Mheshimiwa Paul Makonda amesema usije mjini bila kuoga. Wewe umeoga wewe?
Nimeoga.
Hujui kama mimi China nilikuwa naitwa Sammo Hung kipindi nilikuwa na marafiki zangu akina UN Biao.
Jambo afande. Jambo. Ndio. Mimi bwana sasa hizi niko hapa maeneo ya Mungi Street hapa. Ndio kuna lile jambazi sugu lilikuwa linatusumbua kila siku. Na ndo nilikuja kulikamata hapa. Na wala hata msijali kwa sababu nishalikamata, nishaliweka kwenye defender. Nafikiri sasa hivi watakuwa wanakaribia kumfikisha hapo. Sasa hivi nipo kwa Mungi Street hapa ndani hivi kwenye vichochoro vichochoro kidogo. Kuna vijana ambavyo vinanisumbua sumbua kidogo, vitoto vitoto tu. Nafikiri alafu havinisumbui vidogo. Mimi hapo unajua niko na hapa niko na bastola mfukoni. Kwa hiyo vikitaka kukimbia na vivunja miguu tu. Yaani wakikimbia msilete defender, ya nini defender? Bado vidogo haviwezi kunitisha mimi wala havinisumbui. Hata kwenye mkono wangu havijai. Yaani hivi nikikimbia tu na kwanza vya nini nivilete polisi na piga za kichwa tu naua. Usijali. Hata kwenye mkono havijai. Naam. Basi sawa, haina shida. Mimi niko salama, kwa hiyo usijali, baadaye. Tutaonana baadaye kwenye kazi. Haya sawa. Kwa hiyo pale tunafanyaje? Tunafanyaje?
Nilikuwa nakupa shati hili. Ni shati la jeshi lenu hili eh?
Sasa mimi shati ya nini? Shati mimi ya nini?
Mimi kama alinipendezi.
Wewe ni afande. Sasa inakuwaje unavua nguo wakati wewe ni afande?
Mimi nishaanza kutembea tumbo wazi bwana.
Basi sawa, mpe ndugu yako huyo shati avae.
Hapana afande. Mimi huyu nilipo hapa kanikamata. Nimeanza kutembea naye ananiambia twende wote tukapige doria, akachukua 2000 yangu.
Bwana.
Sawa. Sasa wewe ni afande, afande gani unakuwa mchafu mchafu nywele? Alafu tena wewe unaonekana umeingia mjini hujaoga, ina maana sheria ya mheshimiwa wewe huifuatishi. Sasa kwa nini?
Na afande.
Kwa nini?
Anakula rushwa na sio mimi tu. Katembea kwa mama ntilie wote, kavunja vunja majungu, anachukua, ndio mchezo wake huyu.
Saa ngapi?
Ndio kazi yake.
Saa ngapi hiyo?
Sasa kijana, hivi ni kuadhibu mwenyewe ama nikupeleke kitu kituoni tukazungumza kituoni?
Eh? Hata kuadhibiana kivipi?
Kwa nini wewe unatumia nguo vibaya, nguo za jeshi la polisi kulidhalilisha jeshi?
Eh.
Alafu unatusumbua sisi tukitembea tunaonekana kwamba sisi ni matapeli, waizi, tunaibia watu. Mama ntilie kila siku analalamika kwamba hakuna kinachoendelea, tunakuja tunawaibia. Lakini kumbe nyinyi ndio matapeli ambao mnasababisha watu tunaonekana sisi wabaya. Unatumia vibaya nguo ya polisi. Wewe unajua vizuri, unajua vizuri chombo cha dola wewe? Unakijua vizuri chombo cha dola?
Eti ndo ndugu yangu.
Nijibu wewe.
Ah, blaza, hizi nguo mi zangu sasa, hizi nguo mi babake huyu ndo kanipa.
Ah.
Za kikonda hizi za wale wa kwenye daladala wale, eh?
We, hapana.
Kwa hiyo
Babangu mimi sio konda. Wala si hahusiani na ukonda kabisa.
unatumia vibaya nguo za polisi?
Ndo hapo sasa blaza, basi ngoja niku na
Na wewe nyanyuka. Wewe unajua vizuri mimi wewe? Unajua vizuri mimi wewe?
hapo.
Unajua vizuri nakuuliza? Nakuuliza wewe unafahamu vizuri mimi wewe?
Ya.
Kwa nini unatumia vibaya nguo za polisi?
Kwa nini natumia mimi nguo za vibaya jeshi la polisi?
Wewe naongea na wewe, sitaki kuongea na huyo huko.
Basi.
Ehe, twende, tuongee.
Ah.
Tuzungumze.
Tuzungumze.
Eh.
Tayari basi, Mungu wangu jamani.
Wewe. Wewe.
Basi brother, nimesogea.
Sogea hapa, unakwenda hapa. Unakwenda hapa. Unakwenda hapa. Unakwenda hapa.
Oya duswe.
Unakwenda hapa. Sogea hapa.
Duswe, bana, Hichi choo cha shule hichi, Wapi?
Unakwenda hapa. Unakwenda hapa. Unakwenda wapi? Wewe tapeli wewe. Wewe tapeli wewe.
Nguo za polisi.
Sasa wewe leo utaenda kuwahadisia wenzako wenye tabia kama za kwako kwamba hautokaa ukarudia tena kufanya ili tatizo mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga hapa.
Afande hivi.
Nakuuliza. We. Nimekwambia tulia.
Afande unatakiwa tembee na virungu.
Nataka uwe funzo kwa watu wengine, kwa vijana wengine ambao nao wana tabia kama hii, wakajifunza kwamba jeshi la polisi sio lele mama.
Ndio. Wewe mkifa hapo nikishakufa inakuwaje?
Umekasirika?
Nani mimi? Umeona afande huyu mtu aso bana, anauliza umekasirika ni mchezo.
Mimi hapana nini? Hapana nini? Mimi sijui.
Kukasirika ni mchezo huo, sio kweli blaza, mama yangu ali.
Wami wa mchezo unanihusu nini? Namuuliza tu kwani umekasirika afande?
Ah, kwa hiyo ulimjibu si ndio? Eti blaza, nisilimjibu eh?
Mjibu.
Ah, oya, niko fresh. Haya makofi mbona ndo kawaida yetu mbona? Mimi si unanijua, nishazoea, sijakasirika bwana. Mambo bie. Mpango mzima. Ea. Au sio afande? Oyo.
Kwenda.
Jesus is Lord.